Viongozi wote ambao tumeambatana hapa. Kwanza mimi nipongeze hatua za mradi ambazo tumezifikia. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Miradi mingi ya maendeleo tumeendelea nayo, hata bwawa la Mwalimu Nyerere taarifa mnazo, lakini pia ipo miradi mingine mingi ya kimkakati ukiwemo huu wa SGR. Agizo langu mimi kwenu baada ya maagizo ya chama, la kwanza kabisa muangalie kwenye eneo la ajira. Serikali hii fedha ndio inazozitoa, na katika sera tumekubaliana 80% ya kazi ambazo ni casual labor lazima wapewe wazawa wa Tanzania, na katika eneo la mradi specifically kama loti hii wapewe vijana kutoka Shinyanga. Nimeshaona hapa kuna vijana kutoka maeneo mbalimbali, si kwamba sio Watanzania, tunawapenda, lakini kwenye zile kazi ambazo ni ndogo ndogo hatuhitaji wataalamu kutoka kwenye mikoa mingine, kama jinsi ambavyo tulivyo na sheria kuratibu wageni. Watakuja wageni wale wenye utaalamu na ujuzi na kazi adimu ambazo sisi hapa Tanzania hatuna. Tuna vyuo vikuu kila siku vinamwaga mainjinia, tuna vijana wetu wengi wako mtaani hawana ajira wengine. Ndio maana Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kupanua wigo katika kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo ili tupate ajira nyingi, kupanua private sector ili tuweze kupata ajira nyingi zaidi. Sasa nyinyi mtakapokuja na ni Watanzania wenzetu na masharti, leo uko HR hapa kwa sababu ya sera yetu. Hatuwezi kuwa na HR mgeni. Lengo ni nini? Aangalie na maeneo mengine ambayo tunataka, sio tu ajira kwa Watanzania. Jambo jingine la muhimu ni kununuaji wa vifaa. Manunuzi zaidi ya 65% yawe hapa Tanzania ili kuongeza mzunguko wa fedha, lakini kulinda uchumi wetu. Sio kila kitu tu, hata nondo tunaagiza nje, sio simenti tumeagiza nje, hatuna faida na huo mradi. Mradi huo faida yake ni kwamba hizo trilioni zitakazomwagika hapa zaidi ya 9 zizunguke hapa hapa, ziwape ajira wa Tanzania. Mwenye nondo auze, mwenye kiwanda cha mabati auze, mwenye mafuta auze. Ndio mjumuiko wa kiuchumi. Kwa hiyo kutakuwa na ajira ndogo za kudumu na zisizo za kudumu. Ndio maana ya mjumuisho huu. Kwa hiyo lazima muangalie pia kwenye local content, utekelezaji wake. Leo nimekuja na chama, lakini nitakuja kuwakagua tena kama serikali kwa kuangalia namna mnavyotoa ajira, lakini pili local content katika kununua vifaa. Sio hata meza tu lazima uagize China. Tuna mafundi wazuri ndani hapa. Tena hapa Shinyanga wengi. Nunueni viti pale, nunueni sijui kila kitu, mahitaji yote yanunuliwe Shinyanga katika kipindi hiki cha mradi. Lakini jambo jingine ni CSR, Social Corporate Responsibility. Hilo lazima mlinoti. Mwanze kuainisha sasa hivi kwa sababu mradi ndio umeanza. Nadhani hauna muda mfupi Mheshimiwa Rais amezindua na tulikuja na makamu wa rais pale. Katika kipindi hiki lazima muangalie ni item gani mnaenda kusaidia vijiji vya jirani. Tuna changamoto za matundu ya vyoo kwenye maeneo mengine, lakini ingawa madarasa tumejengewa na Mheshimiwa Rais. Sasa kwenye maeneo ambayo tunahitaji hata kama ni nyumba za walimu, tunahitaji yale mahitaji lazima tuyaainishe, na Mheshimiwa diwani yupo hapa ataainisha ili faida iwe kwetu. Na hata zile dust ambazo mnaenda kuzimwaga kwa maana ya mola, tuna sehemu tunazihitaji na kuna sehemu hatuzihitaji. Tuwe na mawasiliano mazuri ili tuende tukarekebishe barabara zetu, hata zile mnazozitumia zile. Muingie makubaliano mazuri na TARURA ili msituachie uharibifu, na badala yake mradi huu mkienda vizuri na wananchi, manake watakuwa marafiki, wizi utapungua kwa sababu mtakuwa na mahusiano mazuri na nini, na jamii. Na hiyo hiyo jamii kama kutatokea wizi watawaambieni na wezi tutawakamata. Lakini kama hakuna mahusiano mazuri kati ya mradi na jamii, ndio maana masuala ya wizi yanaweza yakatokea. Na ikitokea mtu amefanya wizi achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria zetu za jinai. Kwa hiyo msije mkasita mkaanza kusema hatuajiri wa Tanzania kwa sababu ya wizi. Mtanzania mmoja akiiba sio samaki wote wameoza, wengine tia ndimu na malimao. Ndio maana tuna jela, tuna polisi na mahakama, si ndio? Kwa hiyo akiiba mmoja, msije nikasikia ile lugha ya kusema eti Watanzania sio waadilifu, sio waaminifu, ni uongo. Akifanya kosa mmoja haimaanishi wote. Ile methali ya samaki wote wakioza, samaki nini mmoja akioza wote huoza, wao wenye tenga. Huyu alikuwa hajui kama kuna malimao, kuna ndimu na kuna nini. Kwa hiyo akiiba mmoja ni halali yake kwenda polisi, mahakamani na jela. Kwa hiyo hauwezi kuwachafua Watanzania wengine pia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunasisitiza hilo. Jingine nitakuja nikukagua vibali vyao. Nimeona wageni wako wengi hapa. Tukitoka hapa uniambie wana work permit wangapi? Kwa sababu umesema wako 30. 30. Nione. Kwa sababu si ndio hiyo? Lazima tulinde ajira za wazawa.
Mradi umekuwa ukinufaisha jamii inayotuzunguka kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tuna wafanyakazi wanakula kazini. Kwa hiyo tumetoa fursa kwa mama ntilie Kuhudumia wafanyakazi wetu. Mama ntilie wameweza kunufaika na kwenye sekta ya usafiri, bodaboda wananufaika na daladala zinanufaika vile vile, na pia tumetoa fursa za ajira kwa vijana wengi wanaozunguka eneo la mradi kuanzia karibu na hadi mjini na maeneo mengine ya Shinyanga. Changamoto zipo za kiutendaji, ikiwa mojawapo wizi umekuwa unaturudisha sana nyuma. Tumekuwa na wizi wa mafuta ambao umekithiri, na vile vile na tulipata changamoto kidogo ya kuvamiwa kempu yetu na tukaibiwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana. Wizi umekuwa changamoto kubwa sana. Wafanyakazi wanafuata sheria zote za usalama, wanapewa kila kitendea kazi ambacho kinahitajika kwa ajili ya usalama kazini, na kila siku wanafundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa usalama ili kuepuka madhara zaidi. Kwa naomba serikali ituunge mkono zaidi, na tumeshaanza kushirikiana na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi katika eneo letu na kwenye eneo ambapo kazi zinafanyika.
Kwa majina anaitwa Frenki Sospita Swagi, ni mkazi wa kijiji cha Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga mjini, mkoa wa Shinyanga. Kiukweli tunafurahia sisi vijana wa hapa mkoa wa Shinyanga kufanya kazi kwenye huu mradi wetu wa SGR. Kiukweli tunapata manufaa makubwa, tunafurahia. Kiufupi kwetu sisi vijana tunanufaika na mambo mengi. Kwa mfano kuendelea kufanya kazi ya ujenzi, tunajifunza mambo mengi ambayo mengine tulikuwa hatuyajui. Kiukweli napenda kuwaasa vijana wangu, vijana wenzangu, tuendelee kupambana na kufanya hii kazi ya kuendeleza maisha yetu na taifa letu pia.